Hata ubani. Jinsi mwenyewe alivyoniona, kanogewa na mimi kaonja, kaingia katika line na nimembana, nimemkamata, maisha yanaenda.
Ile clip lishadadia mama yangu, nikasema Darling yani.
Pia kwa sababu ni maisha ambayo yapo kwetu, ni maisha ambayo tunayo, ni maisha ambayo tunazunguruka, alafu muda mwingine Insta inakuwa imepoa poa, kwa hiyo tunaamua kuidamshisha kidogo.
Kwa hiyo tunaichangamsha Insta kwanza.
Yes.
Okay, by the way, Darling, tumalize. Tunafahamu na mtoto lakini Balkis anakuwa ni mtoto ambaye amepata kufahamika kwa muda mfupi sana na hana huo umri wa kusema hivyo, ndio kwanza tuna 40 naye. Kitu gani ambacho pia wewe umeplani, kwa sababu tayari ni mtoto ambaye anaonekana ana ustaa ndani yake? Wewe kama mama umejipanga vipi?
Kiukweli tuna plan, nashukuru Mungu nimempata mwanaume ambaye anajua biashara. Yes, na inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia ile swala litakapofikia, basi na nyinyi nyote mtakuwepo na mtasikia na mtalitangaza kwa watu.
By the way, nadhani kwa baadhi ya mastaa wamekuwa wakificha watoto wao kwenye mitandao ya kijamii kuwaposti na vitu kama hivyo kwa ajili tu labda ya kuwalinda na maneno ya kwenye mitandao. Kwako ikoje? Tunamfungulia page yake au tayari ana Instagram page yake ambayo utakuwa ukimposti?
Kwa sababu sasa hivi na sisi tunakuwa na katika industry za muziki na katika sisi, yani tukiinclude kwenye mambo ya kisanii, sasa hivi Tanzania kidogo na yenyewe ina heshima yake, msanii anakuwa na heshima yake. Kwa hiyo na kama hivi mtoto wangu amekuja na watu wamempokea vizuri sana, kwa hiyo nina plani naye. Kwa hiyo zitakapofika zile plan, itakapofika mpaka nataka kuongea, yani nataka kuongea kitu ambacho nachotaka kukifanya.
Niongee tu.
Unaona, itakapofika hiyo time hiyo inakuwa haina budi, ni lazima apostiwe kwa sababu anakuwa anakitangaza hicho kitu. Siwezi kutangaza mimi, itakuwa atangaze yeye mwenyewe. Kwa hiyo itabidi tu apostiwe. Na kama akikua akisema kwamba kwa nini mliniposti kama kaka yake alivyokuwa vile hataki kupostia, basi naambia na sisi tunachukua hela zetu zile benki tufanye mambo yetu.